Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi
Yep.
ameweza bwana kuizungumzia issue nzima ya Diamond jana bwana kuweza kuandikwa kwenye hii fake Gucci community ya South Africa, na tuliweza kuwaletea habari wana Together kwamba bwana kiatu ambacho alikuwa amevaa Diamond ambacho kina logo ya Gucci.
Okay.
Hawa bwana fake Gucci community waliweza kusema kwamba bwana huyu Diamond katupia mtoko
Gucci fake.
wa Gucci fake ambao
Hakijawahi na wala hawajafikia kutengeneza aina hiyo ya kiatu. Eh? Hakijawahi kutengenezwa na kampuni ya Gucci na hakipo kabisa, lakini kina logo ya Gucci, lakini mwamba yeye anacho na watu wanajua ni Gucci.
lakini kina logo.
Kwa mtu ukiona hivyo, sisi ambao tujui viatu sema Mondi kachukua Gucci itakuwa ni OG sijui, sisi tunajua tu ni Gucci, lakini wahusika wenyewe wachunguzi ambao wanafuatia mambo ya mavazi wamegundua kwamba hiyo Gucci ni fake na haijawahi kuwepo na kutengenezwa.
Sasa Mange Kimambi bwana akaja akaiona hiyo, na tunafahamu Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wanamshambulia sana Diamond kwamba asifanye vitu fake,
Sawa sawa, asifeki vitu kwa sababu ya jina lake.
asifeki maisha, asifeki vitu, asifeki sijui nini, ni kwa sababu alinde brand yake.
Yeye yes, ni mtu mkubwa na anataka kuandika kwenye mambo ya Forbes mara kwenye nini nini. Sasa utaandikwaje wakati wewe unakuwa unavaa vitu ambavyo ni fake? Kwa sababu wanasema kwamba wanaanza kufuatilia kwanza kwenye mavazi yako, wanafuatilia maisha yako ya kila siku, magari yako unayotumia, manini. Sasa kwamba mshikaji ana maisha fulani luxury sana, ana maisha moja ya maisha fulani ambayo ni classic. Kwa hiyo hata wanakuja kuweka kwenye list ya matajiri wanakuwa na consider vitu vingi sana. Sio kuamka tu kwamba sawa unakuta una pesa kweli nyingi au una vitu vingi ambavyo unataka kuvitambulisha kwa watu, lakini sasa wana vitu fake, wanakuwa na kuangalia ile Salova ni aina gani, Rolex ni aina gani, Rich Mile aina gani, wanakuwa na ngafu, je ni OG ni fake au jamaa huyu kumbe hamna bado kabisa, anakuwa na fake vitu vingi.
Una vitu feki vingi. Mange Kimambi akaja akaposti, alafu nakuja na kusema kwamba jamani, hizi aibu ndogo ndogo za nini?
Mondi
Diamond, hizi aibu ndogo ndogo za nini?
ni za nini?
Au labda hivi vitu vya madesigner tuwaachie wa Nigeria tu, si tuendelee kushopu kwa vunja bei? Au labda hivi vitu vya madesigner tuwaachie wa Nigeria tu, sisi tuendelee kushopu kwa vunja bei? So naamini hicho kiatu kakitoka kwa vunja bei.
Okay. Kwa vitu vya design tuachie wa Nigeria wenyewe ndio wanakuwa na vitu.
Kwamba hivi vitu vya madesigner tuwaachie wa Nigeria, si tuendelee kushopu kwa vunja bei.
Kwa manake anamaanisha kwamba wa Nigeria wenyewe wanavaa vitu kutafuta kwenye duka, kwenye maduka yao wahusika.
Kwa nini asiende kuchukua kitu cha OG kwenye maduka ya wahusika?
Sawa sawa. Lakini kikubwa yesi kapendeza tu yani, unajua vitu vingine hata sema tu ni kwamba labda tu kama kuna umuhimu wote wa kusema kwamba kuivaa.
Mbongo ni mbongo tu.
Unajua kuvaa, mimi naona ukishavaa hata kitu kama ni cha, hata kama ni ngoma shop ukavaa ni ukapendeza, maisha yanaenda fresh.
Unajua pia, alafu pia hivi vitu vya kuvaa sijui OG sijui vinatakiwa vianzie hata huko utotoni. Na vitu
Familia yake inatuvalisha vitu OG nini.
yani wewe unakuwa mwenyewe, yani ukiona umevaa kitu yani kitu fake
Hivi OG Manax ni vile vitu ambavyo vinadumu sana. Labda kinakuwa ni kigumu yani kwanza kuisha kwake ni changamoto.
OG yani ni yani kitu OG of course kiko hivyo hata yani kwenye kila kitu, kuisha, kwenye rangi, kwenye ubora, kwenye nini, yani kinakuwa hivyo.
Kinakuwa ni kizuri. Sasa Mondi unakuta akachukua kile kavaa, anavaa leo hiyo hiyo siku anafanyia kazi yake anayotaka kuifanya, alafu hatovaa tena.
Sasa kwa nini mchukue OG?
Kwa nini alundike ma OG?
Kwa maana mimi nataka karaba fulani simple tu
Ya naomba tu labda ifanye hivi.
kakuchutia.
Yaje mwanangu, nyewe kutoka yoyote tu mnaonitosha hapo, anaangalia yote inayomtosha, asema okay, hii inanitosha, naenda, hatovaa tena na hataki tena kurudia. Imeonekana mara moja, hatakuja kuirudia tena. Lakini kina Mange Kimambi wanasema kwamba haya mambo vipi, namna gani aibu ndogo ndogo kama hizo unazitaka za nini mdogo wangu? Badilisha system ya maisha. Ikiwezekana.
Huyu hapa akaja akasema, anajiita Makorokocho, akaja akasema bilionea anavaa vitu havina hata serial number, basi OG hawezi. Yani sawa hata serial number jamani. Anumie. Ana maana gani huyo? Kwamba bilionea anavaa vitu havina hata serial number, basi OG hawezi. Anasema sawa hata kwamba basi OG hawezi, sawa hata serial number, jamani anumie. Anumie sijui maana yake nini.
Anihurumie au?
Sijui. Huyo mwingine anasema kwamba kumekucha.
Kwa sababu kwamba dada, ongeza maneno dada, mtaje mpaka Zari kuwa ndo kasababisha followers wako turizike.
Kwa maana yake yani hajariziki ile caption fupi sana, yani kwamba ongeza na Zari ndo wanasababisha maguchi fake haya, yani ndio itakuwa furaha yao, eti sisi followers wako tulizike.
Watu ni wajinga.
Haya bana.
Umeingia sasa kwamba yani Zari anawanyimago usingizi sana. Kaingia vipi hapo jamani?
Kwenye Gucci fake za Mondi.
Kwenye Gucci fake za Mondi. Kwenye mastori alimtaja?
Kwa sababu yeye alimtaja yeye. Zari kipindi kile, lakini kipindi kile Zari ametajwa, alikuja Mange Kimambi aliweza kuandika makala ndefu na akamtaja kwamba wewe ndio unamsababisha mpaka ndugu yetu anakuwa anafanya vitu fake. Kwa hiyo ashamuongelea Zari kwamba Zari kuvaa vitu fake ndio unasababisha mpaka Diamond anakuwa ananunua vitu fake ambavyo sio real.
Kwa sababu kwamba ile ukaka jamani, mnamuandama tu jamani, kwani kuna shida? Siku alisema anavaa kwamba kuna siku alishasema kwamba yeye anavaaga original tu.
Hakuna sehemu kwamba vyovyote ambavyo inakuja katika kumpendeza anachukua anavaa.
Kwa sababu kwamba alafu huyo anakuambia kwa mwezi anaingiza 1 bilioni.
Diamond ashasema hivyo.
Ashasema hivyo kweli?
1 bilioni kwa mwezi. Sasa sema kwa ni milioni mia ngapi? Si 300, 200? Kisi ndio kipindi kile nkwe 600 nkwe kwa mwezi.
200 labda za manali
Milioni 200 za endorsement yani.
za endorsement. Sasa
Labda ukijumlisha jumlisha unaweza kufika hata B. Ukijumlisha TV kwenye muziki wake kwenye nini nini yote, unaweza kupata hata milioni 500 kwa kama ndio hivyo. Hata milioni 600. Kumbe Diamond ana hela kama kwa mwezi upate milioni 600 mara 12. Ana hela nyingi sana kijana huyu. Kijana ana hela nyingi sana. Ana hela nyingi sana. Diamond ana hela nyingi sana kumbe. Acha tumheshimu tu. Ana hela nyingi sana.
Sasa mbona wanasema kamtoko wako ka fake sasa?
Anachukua tu chochote ndugu yangu. Anachukua tu chochote kama mimi nitakachokiona nini fresh. Vaa mabuti, ile buti kwa mfano la nani la ilikuwa ni buti gani la Burna Boy kipindi anapiga show yake kwenye arena London pale, ile buti sinazo milioni ngapi ile.
Hii.
Buti la ajabu lile refu mpaka utafikiri marine boot, lakini inauza si milioni 11, hela nyingi sana. Alafu ukiangalia kile kiatu chenyewe yani siwezi hata 2000 sinunui.
Na watu wanasema ni OG.
Siwezi mimi nikanunua kile kiatu hata kama ni 2000.
Cha ovyo ovyo.
Lile buti la kuendea shambani. Lakini ile ni kwambia buti bei yake ni hatari sana. Sasa namna gani viatu vya hivi mimi kabisa hata nikute, lakini wasanii wanakuwa vitu vya ovyo ovyo, lakini ukuta ndio vina gharama kubwa sana. Hatari mno.
Mwingine anasema kwamba wewe hujawahi vaa vitu fake Mange Kimambi. Mbona unafuatilia sana wenzako? Mange Kimambi wanasema ati Mzali ana kamkoba kake kamoja hapo.
Yeye una moja ni ka OG, lakini yeye anasemaga nazo ana mikoba mingi sana OG.
Lakini mara tunaonyeshaga kila siku.
Kale kamoja kale ka OG ambayo sasa kachukua milioni ngapi, na alijichanga muda mrefu sana kabida kakachote, ndio anakuwaga anakapost post sana mara kwa mara.
Kwa maana mimi ngoja
Na alafu anamwambia anasema Zari ana kamkoba kamoja OG.
da.
Yeye timu zao anasema ana kamkoba kamoja na OG.
Sasa sijui tuelewe nani.
Wote.